J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Yes, nadhani jana kuna taarifa ambayo uliiona kupitia social networks za Yanga wakitoa taarifa kwa umma kuhama uwanja wa Azam Complex Chamazi baada ya kufungwa mechi mbili. Kuna mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza. Taarifa hiyo waliiposti kupitia vyanzo mbalimbali vya habari, lakini pia media mbalimbali ambazo ziliripoti. Maoni ya wachambuzi ni mengi sana kuhusu Young Africans kuondoka pale Azam Complex Chamazi, ikiwa ni uwanja ambao uliwapa mafanikio katika mechi za kimataifa na pia michuano ya ndani, wakiwa wamechukua ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wakiwa wamefika mpaka hatua ya robo finali. Mechi za mwanzoni kabisa walimpiga mtu goli 5-5 pale msimu uliokwisha, zilikuwa zimechezwa pale Azam Complex Chamazi. Sasa taarifa hiyo kama ilikupita, kabla kwenda kwenye maoni ya mchambuzi Wilson Oruma kutoka EFM, taarifa kwa umma iliandikwa kwamba uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwajulisha wanachama, mashabiki pamoja na umma kwa ujumla, tutatumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wetu wa nyumbani kwa mechi zote za ligi kuu ya NBC zilizosalia msimu wa mwaka 2024-2025. Hivyo hivyo Young Africans Sports Club itatumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi za kombe la shirikisho CRDB Bank Federation Cup nikimaanisha, na michezo mingine ya nyumbani ambayo kikanuni itaruhusu kuutumia uwanja huo. Imetolewa na ofisa mtendaji mkuu Young Africans Sports Club, ilikuwa ni jana tarehe 9 mwezi wa 11 2024. Habari ambayo ilikuja majira ya jioni hivi kupitia vyanzo vya habari vya Young Africans. Sasa mchambuzi Wilson Oruma yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameweza kuwatahadharisha Young Africans baada ya kuondoka pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na kuhamia KMC Complex. Wilson Oruma ameandika kwamba kisa Tabora United na Azam FC, Yanga wahama kiwanja rasmi. Young Africans watatumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani badala ya Chamazi Complex ambao ulikuwa wanautumia hapo awali. Akinoti kusema kwamba mkipigwa tena kule Mwenge inabidi mjenge kiwanja chenu sasa, au sio? Vile ambavyo anamaliza ni kwamba kama Mwenge kule akipoteza mechi yoyote, Young Africans itabidi wajenge uwanja wao. Hayo ni maoni ya Wilson Oruma. Lakini juzi Ahmed Ally alikuwa akiongea na mashabiki pale katika kijiwe cha stesheni, na ulisikia vile ambavyo tayari walikuwa wameanza kuhisi Young Africans wanaweza kama viwanja kutokana na figisu ambazo wanadai wao walikuwa wakifanyiwa pale Azam Chamazi. Sasa Ahmed Ally alisema kama wanataka kuja waje, lakini pia aliwapa ushauri wamiliki wa kiwanja akisema kwamba waangalie sana Young Africans kutokana na mambo ambayo wanafanya. Tunafahamu utani wa jadi ambao Ahmed Ally anafanya. Lakini kikubwa pia Ahmed Ally alisema kwamba wanawajua vizuri sana Young Africans wanapolala na wanapoamka. Kwa hiyo kama watakanyaga katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge, uwanja wa nyumbani wa KMC FC, basi wategemee vichapo vitakuwa zaidi ya pale Azam Complex Chamazi. Akitoa mfano kwenye mechi za ligi ya wanawake Young Africans kile kinachowatokea wanakiona. Kwa hiyo hiki kitahamia kwenye ligi ya NBC Premier League, ligi ya wanaume huku, kwamba Young Africans wataenda kupoteza. In case kama pia ilikuwa imekupita Ahmed Ally, hiki hapa ambacho alikuwa akizungumza Ahmed Ally na waandishi wa habari.
Wanataka kuhama Azam Complex, sio kwa sababu wamefungwa mechi mbili. Wanataka kuhama Azam Complex kwa sababu mambo yao yanafichuliwa fichuliwa. Mechi yao na Azam FC walienda kuwanga. Bahati mbaya sana mchawi haoni CCTV kamera, wakanaswa wanawanga mchana kweupe, ikawakera. Baada hapo wakaingia vyumbani wakachomana chomana masindano masindano. Baadaye masindano yao yote na mauchafu chafu yao yote yakaja yakaonekana. Kwa hayo matukio mawili yamewafanya waichukie Azam Complex na wanataka kuhama.
Sasa wakihamia KMC, hapo ndo wanakuja kufia ghetto. Narudia tena, wakihama Azam Complex wakahamia KMC Stadium, hapo wanakuja kufia ghetto kama demu wa Hussein Machozi. Tunawaambia hatuwatanii na tunawaambia hatuwatishi. Wakithubutu kukanyaga KMC Stadium, basi mwakani mechi zao zitaonekana TV3, na maanisha ligi daraja la kwanza, wanakuja kushukia pale KMC. Uwanja wa KMC upo katika viganja vyetu, tunaupindua, tunaufanya tunavyoweza, tumeshaumaliza. Wakikanyaga mguu wao uwanja wa KMC hawatasahau katika historia ya maisha yao. Wakitaka kuamini hilo, wawaangalie Yanga Princess mechi yao ya juzi kwenye ligi kuu ya wanawake. Walichokipata Yanga Princess ndicho wanakwenda kukipata wao wakihamia uwanja wa KMC. Ni bora wabaki Chamazi. Tunaposema ubaya ubwela, tunamaanisha ubaya ubwela kweli. Mwaka huu ni ubaya ubwela haswa. Wanachofanya tunafanya, walipofunika tunafunua, tunafunika chetu, walikochimba wakafukia tunafunua, tunafunika chetu. Hiyo ndio Simba Sports Club. Mwaka huu tumedhamiria ubaya ubwela kweli.
Maoni yako ni yapi Young Africans kuhama uwanja wa Azam Complex Chamazi? Unadhani ni mapema sana kuondoka kwenye uwanja wa Azam Complex au ilikuwa ni swala tu ambalo inabidi Young Africans waondoke kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea? Tuliona video, CCTVs, cameras zikionyesha mambo ya uchawi, ushirikina ukifanyika, lakini pia tumeshuhudia mabomba ya sindano ikionekana wachezaji kupewa dawa za kuongeza nguvu viwanjani. Mambo mengi sana yakitokea kuwahusu wao yakivuja katika mitandao ya kijamii ikisemekana kwamba ni wao Young Africans. Uhakika bado ni kitu ambacho hakijathibitishwa, lakini wachambuzi wakiwa na posti kwamba ikisemekana ni klabu ya Young Africans. Maoni yako wewe ni yapi? Pointi ya msingi, maoni yako kishacha hapo chini, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu nyingine mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Facebook na Instagram kwa jina moja la J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.